Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ni asubuhi nyingine tena, asubuhi njema kabisa, asubuhi ya tarehe 5 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Karibu kwenye kipindi cha asubuhi, na somo la leo linasema kusudi la patakatifu. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atushukie sasa tunapoenda kusikiliza tafakuri ya somo hili fupi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Kutoka sura 25 na ule mstari wa 8. Maandiko ya Mungu yanasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Ilikuwa ni ahadi aliyopewa Musa katika ujenzi wa patakatifu kama mahali pa makazi kwa ajili ya Mungu. Musa alielekezwa kutengeneza vitu vyote kulingana na mfano wa vile vya mbinguni. Mungu alimuita juu mlimani na kumfunulia vile vitu vya mbinguni, na katika mfanano wao hekalu na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake vilitengenezwa. Kwa hiyo kwa Israel ambaye Mungu alitamani kumfanya kuwa mahali pa makazi yake, alimfunulia utukufu wa tabia yake njema. Walikuwa wameonyeshwa kielelezo pale mlimani sheria ilipotolewa toka Sinai, lakini kwa wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kufikia ubora huo. Ufunuo wa pale Sinai ungeweza tu kuwaonyesha hitaji na kutoweza kwao. Somo jingine ambalo hekalu lilipaswa kuwafundisha kupitia kwa huduma zake za utoaji kafara ni somo la msamaha wa dhambi na kupokea nguvu kwa ajili ya Mwokozi kwa ajili ya utii hadi uzima. Kwa njia ya Yesu lililipwa kutimizwa kusudi ambalo kwalo hekalu lilikuwa ishara. Jengo hilo lenye utukufu, kuta zake za dhahabu ing'aayo zikiakisi katika rangi za upande wa mvua, mapazia yaliyopambwa kwa makerubi, harufu ya uvumba uliokuwa umechomwa daima uliwafikia wote, makuhani wakiwa wamevaa mavazi meupe yasiyokuwa na doa, na katika siri kuu ya mahali pa ndani, juu ya kiti cha rehema, katikati ya mwonekano wa malaika walioinama wakimwabudu, utukufu wa patakatifu pa patakatifu. Mungu alitamani watu wake kujifunza kusudi lake kwa ajili ya roho za wanadamu. Katika yote hayo, lilikuwa ni kusudi lilo hilo lililotangazwa muda mrefu baada ya Mtume Paulo. Alikuwa akisema kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na kisha mstari wa 17. Asante msikilizaji na mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni JHOPE Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikuache na tafakuri hii nzuri ya maneno ya Mungu yatakayokujenga wewe na familia yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mungu akubariki.